Shirika lisilo la kiserikali Pwani Youth Network limeshirikiana na wadau wengine kuzindua mradi wa unadhifishaji mazingira kupitia uchakataji upya wa takataka za plastiki zinazotupwa kiholela katika eneo hilo. Akiongea wakati wa shughuli ya uokotaji takataka na kutoa uhamasisho kwa umma, mwasisi wa shirika hilo Alfred Sigo alisema ushirikiano huo utaziwezesha jamii kuinua hali ya maisha mbali na kubuni nafasi za ajira za kupunguza uharibifu wa mazingira. Mshirikishi wa miradi katika shirika la Voluntary Services Overseas John Ouko alitoa wito kwa serikali ya kaunti ya Mombasa kutafuta suluhisho la kudumu kwa tatizo la takataka za plastiki zilizozagaa katika eneo hilo na ambalo ni kero kwa biashara ya utalii.
We strongly believe that communities need to be part and parcel of community action, but we also need to see increase in financing going towards such climate action so that we can have a better world by ensuring that communities are involved from the planning up to the implementation of all these processes.
We want young people, women, persons with disability in the sector to push more for manufacturers and producers to be more accountable, that when they develop product, then they ensure that the product are easily recyclable.
Personally, it has helped me because I've gotten the chance to talk to many youths and help them to organize many, many events so that we can reduce pollution.